Niombe mchungaji, njoo uombe kwa ajili ya neno la Mungu.
Fumba macho nipate kuomba. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa umetupa neema na tuko katika nyumba yako Bwana. Tunahitaji neema hiyo ndio kutufunika, itujalie kuyafahamu haya ambayo unataka kusema sisi mchana leo. Mtumie mtumishi wako kama chombo, Baba msemaji mkuu na mtendaji mkuu akiwa ni wewe ndani mwake. Naomba neema hiyo Bwana ifungue masikio yetu ya ndani kuyapokea mapenzi yako na kuyafanyia kazi. Kupitia jina takatifu la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Basi naomba sasa unisikilize kwa makini. Kama unaandika basi andika. Maana hata jumbe za Mungu zinaandikwa. Hata malaika alipopeleka ujumbe uliandikwa. Peleka ujumbe ukasikilizwa. Na kwa hiyo ni ujumbe wa neno la Mungu katika mchana huu wa leo. Na ujumbe huu ambao tunakwenda kupokea au kuzungumzia katika mchana wa leo ni kuzivaa silaha zote za Mungu. Kuvaa silaha zote za Mungu. Kama naandika kichwa cha somo letu, kuzivaa silaha zote za Mungu. Na katika kitabu ambacho tutakachokwenda kukisoma, fungua kitabu cha Waefeso, waraka wa Efeso sura ya 6, na tutakwenda kuangalia kuanzia ule mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 kuanzia na ule mstari wa 10. Basi tutakwenda kusoma. Naomba msomaji wangu tuweze kusoma fungu hilo.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na wa kuendelea, marapa Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake. Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
sio juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili,
bali tunapambana na falme na wakuu wa giza hili.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mpate kuweza kushindana siku za uovu.
na mkisha kuyatimiza yote,
Na mkiisha kuyatimiza yote, mnatakiwa kusimama imara.
kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
na kuvaa dirii ya haki kifuani,
alafu kuvaa dirii ya haki kifuani,
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili amani.
alafu kufungiwa utayari katika miguu upatao kupeleka nini?
Injili amani.
Injili ya amani.
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote
mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Tena alafu pokea chapeo ya wokovu, alafu kuna upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu.
Bwana apewe sifa. Hilo ndilo ambalo ni neno la Mungu, au ndio ujumbe ambao Mungu anazungumza na kanisa lake. Huu ni ujumbe wa Mungu kwa ajili ya kanisa la Hebron, kwa ajili ya Kanisa la Bwana, kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya wachungaji, maaskofu. Huu ni ujumbe wa Bwana juu ya wanakwaya, ni ujumbe wa Bwana. CGM ni ujumbe wenu. WWI ni ujumbe wenu. WHI, wanaume wa Injili, ni ujumbe wenu. Ni ujumbe kwa ajili ya watoto wetu chipukizi. Kwa hiyo kanisa la Hebron, huu ni ujumbe kwa ajili yako katika siku ya leo. Mungu anataka nini kuzungumza na watu wake? Ndivyo ambavyo Mungu alivyokuwa anazungumza na watumishi wake. Ukisoma manabii waliopita, wakina Zakaria, wakina Yeremia, wakina mitume, wakina Yohana, wakina Petro, Roho Mungu alizungumza nao, alisema nao wazi wazi ya kwamba nendeni mkawaambie watu wangu. Sasa baada ya kuambia nini kinachotakiwa, kuna ule utekelezaji au kufanya kile ambacho Mungu anataka au kutokufanya. Kufanya kuna faida yake na kutokufanya kuna hasara yake. Kwa hiyo ujumbe ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu, na Mungu anataka watu wake waweje, wafanyeje, watekeleze namna gani. Kwa hiyo wapendwa, katika mchana huu wa leo, Mungu anasema vaeni silaha zake tupate kuweza kupambana katika siku za uovu. Kwa nini Mungu anazungumza? Kwa nini Mungu anasema? Unajua hatukuumbwa au hatukuokoka ili tuwe watu tu basi tumeokoka basi tunajua tu, yani tupo tu. Au tuwe ni watu basi wa kuombaomba tu bla bla tu, au kukesha bla bla tu, yani kuketi na kukaa tu. Nataka tuelewe kanisa la Bwana ya kwamba Mungu amemaanisha, na Mungu anataka, na Mungu anazo sababu. Anasema watu wangu vaeni silaha zangu, kwa sababu Mungu anajua alikotutoa na pale tulipo na kule mbele tunakokwenda. Wewe hujui unakokwenda, hujui unakokwenda. Kama unaelewa unakokwenda, basi nafikiri utaweza kufanya yale ambayo Mungu anataka. Na kama hujui, huu ni wakati wa kurekebisha, ni wakati wa marejesho, wa kurudisha. Mungu kuna kitu ambacho anataka kwa ajili ya kanisa lake. Hata nilipokuwa nimefika asubuhi, naangalia, naona viti viko vyeupe. Watu wako wapi? Watu wangu, watu wa Mungu wako wapi? Wako wapi? Wapi walipochoka? Wapi walipokata tamaa? Wapi walipofika mahali ambapo wamezimia mioyo yao? Lakini hebu sikiliza ujumbe wa neno la Mungu katika asubuhi. Anasema hatimaye. Unajua hatimaye ni kwamba Mungu ametutoa mbali na safari tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Tunaposema nimetoka mbali, maana yake ni kwamba tumeokoka watu. Mimi nimeokoka mwaka wa 77. Wengine walikuwa hawajazaliwa. Wengine walikuwa wamezaliwa, kwa watarajii kama wataokoka au namna gani. Ndio mwaka wangu nimeokoka. Kwa hiyo safari hiyo, kimuuliza pale mzee George atakwambia, kimuuliza mzee pale si nani atakwambia, mama fulani atakwambia. Kila mtu angalia safari yako, ulikotoka kijana au baba, binti au mama, ulikotoka. Mungu amekutoa wapi? Mpaka anafika anasema sasa nimekufikisha hapa. Sasa hatimaye kwa kuwa nimekufikisha hapa katika hatua hii, nataka uchukue hatua hii na hii na hii. Na ndio maana neno la Mungu linakuja katika mchana leo. Hatimaye vaeni silaha zote za Mungu. Mungu anataka tuvae silaha. Kama hukuvaa silaha, ni wakati wa kuvaa silaha. Na kama umevaa silaha ulikuwa nazo, basi nitakwambia nini ambacho Mungu amesema upate kufanya. Bwana apewe sifa. Unajua mtu anaweza akavaa silaha, lakini zile silaha zisimsaidie katika kuokoa maisha yake.
Unaweza ukawa una silaha lakini zisiweze kukusaidia. Unaposikia huko wapendwa, vita vinapigana. Mimi huwa napenda kuangalia, natazama kwenye runinga. Naposikia habari za Warusi wanapigana na Ukraine, naingia huko naangalia. Kuna nani moja inaitwa Al Jazeera, huwa wao wanachokoza, wanakwenda mbali, wanaangalia. Hata wakati mwingine mwandishi anakuwepo pale anaangalia, mabomu yanashuka. Vitu vinapigana. Nini silaha zinazotumika sasa za kupambana katika vita? Walikuwa wanaonyesha ndege moja iliyokung'uta wapi kule Iran, iliyotumika. Maana anapozungumza silaha ni zana za kivita, kama hujui. Kwa hiyo tunapozungumza hapa kwamba vaeni silaha za Mungu, Mungu anataka uvae zana zake za kupambana au za kujilinda. Wajua nchi usipoweza kujilinda, kuwa na zana zako za kukufaa kwa ajili ya kuweza, kuna wakati unakuja. Miaka ile niliona vita vya Idi Amin wakati anapiga piga wanaume wote wakaenda vitani, na hakuna mtu aliyekwenda vitani alikwenda mikono mitupu. Hakuna, hakuna. Kila mtu alikuwa na bunduki, wengine wenye mizinga, wengine wako kwenye magari ya diraya, wako kwenye vifaru. Niliona vitu hata juzi hapa nilikuwa naangalia wanaonyesha Tanzania jinsi ambavyo ilivyo na vifaa vya kisasa vya kujilinda. Vinginevyo Wasomali wataingia, Malshababu wataingia. Kwani unafikiri nini? Kwa nini wanaogopa? Unajua hapa tukiingia hapa hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Lakini wewe ni rahisi kuingilika. Adui kuingia kwako ni rahisi tu. Rahisi tu. Maana huna silaha. Na kama unazo silaha ambazo ni butu, haziwezi kukuokoa. Ndio maana neno la Mungu linasema vaeni silaha za Mungu. Maana silaha za Mungu zina uwezo wa kuangusha, zina uwezo wa kubomoa, zina uwezo wa kuharibu, zina uwezo wa kujua mawazo ya mtu anawaza nini au adui anawaza nini kwa ajili yako. Silaha za Mungu ni za ajabu. Tutaangalia mpendwa huko, lakini ujumbe asubuhi ya leo au mchana wa leo, Bwana anataka tuzivae silaha. Inawezekana unazo, lakini unazo butu, haziko sawa, haziwezi kukusaidia katika vita. Ndio maana unaweza ukasikia wengine kwa wanazidiwa. Nilikuwa naangalia asubuhi, nilikuwa natazama, walikuwa wanaonyesha ule mji wa Gaza wakati walipoanza uchokozi wakimchokoza Israeli. Mji wao ulikuwa mzuri unang'aa, ulikuwa na melemeta, ulikuwa na magorofa, mitaa iliyo safi. Lakini baada ya vita kumchokonoa huyo Israeli, akageuka. Walikuwa wanaonyesha jinsi ambavyo watu wanapata shida. Mpaka leo ulimwengu unapiga kelele. Umoja wa Mataifa jana walikuwa kwenye kikao, wanasema maana hakuna silaha nyingine mbaya ni kama ile kuzuia maji yasiwepo, chakula kisiwepo. Watoto wanakufa kwa nini? Hawana chakula. Mama anampa mtoto nyonyo, hakuna maziwa. Nyonyo inapatikana namna gani? Maziwa yanapatikana chakula kiwepo cha kurutubisha. Mtu akisha kula na kushiba na nini? Hayo hawakuyajua. Wao walichojua ni kumpiga Israeli. Hawajui ya kwamba amejipanga vipi. Kabla hujaingia kumchokoza au kumpiga adui yako, lazima utambue ana uwezo upi, ana silaha zipi, naweza nikapenya namna gani, nikaingia ili kusudi nikampiga na kumteka nyara, nikamchukua kuwa mtumwa wangu. Naona jinsi ilivyo. Usiingie hivi hivi tu kichwa. Sasa madhara yake, Netanyahu anasema hivi, sasa Gaza itakuwa mkoa katika mkoa wa nchi ya Israeli. Ndio kelele zinapiga. Sasa tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nakupa habari tu ujue vita, ujue silaha. Kuna madege yanatengenezwa.
Kuna makombora yanatengenezwa, kuna mizinga yanatengenezwa, kuna magari yanatengenezwa, kuna submarine, meli zinazoingia ndani za kuzama, ikiibuka namna hii hapa inamaliza kila kitu. Hayo yanatengenezwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya vita. Lakini wewe huna hata kisu, wewe hata huna rungu ile ya Kimasai, huna. Huna. Ndio maana wakipiga hapa kelele, jamani majambazi wezi, hata hutoki nje wakina babu, unatokaje? Huna hata upinde, huna. Huna. Uwe na silaha. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho, neno la Mungu nasema, wa baba na wa mama, mabinti na vijana, kanisa la Hebron, wenye mliokoka, Bwana anasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, ili mpate. Maana kuna wakati unakuja tu kuchokozwa tu, anakuja adui kuchokoza tu. Kuna wakati unakuja adui atasimama. Kuna wakati utakuja utamwona adui mbele yako. Tutasoma maandiko taona adui atainuka, ufanye nini? Wakati huna uwezo, wakati huna silaha ya kupigana. Hivyo Mungu katika ibada hii anaamsha hali, anaamsha na kuamsha. Huu ni wakati wa vijana mmelala usingizi. Ni wakati wa baba na wa mama wamelala usingizi. Ni wakati wa wanakwaya mmelala usingizi. Mungu anataka tuamke. Huu ni wakati wa kuamka. Wewe unayependa usingizi una hasara kubwa. Silaha yetu ni kuomba. Watu wameacha kuomba leo. Watu wameacha kukesha. Yuko radhi. Hana mtu mmoja hakeshagi, lakini kwenye misiba. Na nikaanza kutafuta kwa nini yuko kwenye misiba. Kumbe ni moja pia apate nafasi ya kula chakula vizuri. Ubwabwa. Huo unakeshea ubwabwa. Hey. Lakini roho yako ikoje? Ina ulinzi gani? Kesha hataki kuja. Maombi hawataki kuja. Unapozungumza habari nyingine, wajua hata utoaji ni silaha ya Mungu. Bwana pewe sifa. Usicheze na mtu mtoaji anayetoa sadaka yake, ameitoa, yani ameteseka nayo, alafu anaibeba kwa uchungu, anaileta katika madhabahu ya Bwana, anaisogeza kwa katika madhabahu ya Bwana. Ni silaha. Watu wamelindwa, watakatifu wengine wamelindwa kwa sababu ya utoaji wa sadaka. Lakini ukiguswa habari ya sadaka, wewe unajikunja kama nini? Kama jongoo. Unajikunja kabisa. Naona watu hawajui kuwepo katika ibada kumcha nani? Mungu. Kuwepo katika ibada, kuhudhuria katika ibada kikamilifu, na kuwepo na kufanya yote natakiwa katika ibada. Watu wengine hawajui, lakini hiyo ni silaha. Bwana apewe sifa. Tena silaha kabisa. Yesu alifundisha kabisa. Wapendwa, kanisa la Bwana, Mungu anasema vaeni silaha zake mpate kupambana. Kwa kifupi, kwa nini Mungu anazungumza? Maana nataka uelewe ya kwamba Mungu anataka kukuamsha. Kuna mtu mmoja alikuwa mzuri sana, lakini tunaona anafika mahali huyu mtu anapata shida sana. Hebu tuangalie hapa, msomaji wangu, twende katika Samueli wa kwanza sura ya 4, tuangalie mstari wa 8. Tunaweza tukajifunza pale mtu. Inawezekana ukawa ni wewe, au tunawezekana tukawa ni sisi. Samueli wa kwanza sura ile ya 8, angalia ule mstari. Sikiliza kwa makini, nataka nikupe uelewe ya kwamba unafika mahali kuna mtu yuko vizuri, lakini anafika mahali anapoa.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
sura 8 Soma.
Mara hapa Biblia inasema,
Nimesema Samueli wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 8.
sawa, Biblia inasema, mara hapa Biblia inasema,
Sikiliza, ndio. Ndio.
ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa
Nani atakayetuokoa na mikono ya miungu hawa
walio hodari?
walio hodari?
Hawa ndio miungu waliowapiga
Hawa ndio miungu waliopiga nani? Wa Misri,
Wamisri kwa mapigo ya kila namna, ya kila namna jangwani.
kwa mapigo ya kila nini? Ya kila namna jangwani. Bwana apewe sifa. Nani atakayetuokoa? Watu wanafika mahali, nani atakayetuokoa na hawa maadui? Maadui wapo. Sikiliza Yeremia 5, Yeremia 51 na mstari wa 11. Andika Yeremia sura ya 51 mstari wa 11.
Kitabu cha nabii Yeremia 51:11, marapa Biblia inasema, inoweni hiyo mishale,
Ndiyo. Sawa? Anasema inueni hiyo mishale,
zishikeni ngao kwa nguvu,
zishikeni ngao. Kwa nini?
kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa
Sikiliza, kuna roho za wafalme wa Amedi ambazo zimeamshwa.
Wamedi, kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, auangamize, auangamize.
Ndio. Ndio.
Maana kisasi cha Bwana,
Kisasi cha Bwana,
kisasi cha hekalu lake.
kisasi cha hekalu la Bwana, naona kipo. Unajua Mungu anajua maadui wa kanisa. Mungu anajua maadui wa kanisa. Kanisa sio jengo hili, sio jengo hili tunalojenga, lakini kanisa ni wewe na mimi. Mungu anajua maadui, na maadui kila siku wanainuka kwa ajili ya kutupinga ili tushindwe kuifanya kazi ya Bwana. Sasa ole, nani atakayetusaidia? Wamama, nani atakayetusaidia? Mabinti na wababa, ole wetu, nani atakayetusaidia katika vita hivi? Lakini tunaona Mungu anazungumza na Yeremia, anawaambia hao watu wa Mungu, inoweni, inoweni mishale yenu, inoweni mikuki yenu, noweni mapanga yenu. Mungu anataka kuinua kanisa lake. Ni wakati wa kuchukua zile ngao zenu na kuzishika vizuri. Sio wakati wa kutetemeka, sio wakati. Kwa hiyo wakati ambapo maadui wanakuja kutoka Ashuru, kutoka Wajemi, kutoka si wapi, wanakuja, wanahitaji kuona mtu wa Mungu umesimama imara. Maana usiposimama, hawa maadui kazi yao ni kuharibu kanisa la Bwana, kuharibu vijana, kuharibu mabinti, kuharibu kwaya, kuharibu hata ndoa, kuharibu kazi za watu, kuharibu biashara za watu. Halafu watu wakabakia ni kunungunika, ni watu wakabakia katika hali ya kuhangaika na kuteseka. Lakini nataka kukwambia mpendwa, ya kwamba Mungu anataka kuinua hali zetu, tuinuke mahali pale tulipo. Tunahitaji wakati huu, Mungu anataka vijana, mabinti na baba na mama, kanisa lipate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Asubuhi nimesikia ushuhuda hapa. Niliingia kanisa lile nikakuta kanisa lile limepoa. Nitaka kumuuliza huyu binti baadaye, nimwambie hivi kanisa gani hilo, aniambie, nifuatilie kwa nini limepoa. Na mimi ni kiongozi. Limepoa kwa nini?
Lakini tuelewe ya kwamba Wakristo leo wamepoa. Silaha zao haziwezi kuokoa, silaha zao haziwezi kuwasaidia. Sasa Mungu anasema nini? Anasema noweni, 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 noweni silaha zenu. Noa silaha yako. Amsha. Mwambie jirani yako amka. Mpe mkono, mwambie amke, msiniangalie. Mwambie jirani yako amka. Sasa amke wapi? Mwambie amka kwenye maombi. Mwambie amke kwenye utoaji. Mwambie amke kuja kwenye ibada. Mwambie amke kuja kwenye chama. Mwambie amka kama ni mwanakwaya. Mwambie mwanakwaya mwenzangu amka, hatukuoni. Huna makali. Huna makali. Haleluya. Zamani ulikuwa moto. Zamani ulikuwa moto. Lakini sasa umepoa. Wapi mtu wa Mungu umekwisha. Sasa hapa nilikuja hapa nikatembelea kwaya moja hapa. Nikakuta wako watatu mpaka wakaamua na wao wakasema sasa tunarudi kwenda wapi? Tunakwenda nyumbani. Mumekwisha. Nimekuja hapa juzi, nimetangaza hapa, ninaamsha mkesha.
Amina.
Nakuja hapa usiku. Nakuja naangalia hapa. Nakuta mkesha ni wa kitoto. Watu hawakeshi. Acheni mablanketi. Mke wangu nakupenda. Lakini sasa ninaanza kuja hapa. Nakupenda mke wangu. Hapa. Bwana apewe sifa. Tuje kwenye mkesha. Neno hili mkesha mnalifikiria lina maana gani? Kesheni. Kesheni. Baba karibu. Acha pikipiki. Njoo hapa Ijumaa. Njoo tukeshe. Njoo tuite. Njoo tusemezane na Mungu wetu. Njoo tumwambie tunapata shida. Tumekaa, tunaridhika, tuna silaha. Sisi ni Wakristo tunakwenda mbinguni. Lakini mbingu gani kama sio mwombaji? Mbingu gani kama sio mkeshaji? Mbingu gani utaingia kama mtu wa Mungu hujasimama imara? Kanisa la Bwana, huu ni wakati wa kuamka. Bwana anasema ni wakati wa kunoa. Haleluya. Ni wakati wa kunoa. Noweni mishale yenu. Noweni silaha zenu. Hebu sikiliza mtu wa Mungu. Tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa pili unasemaje? Kuanzia mstari wa 12 unasemaje? Samueli wa kwanza sura ya 12 anzia mstari wa 12.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12, Biblia inasema hata mlipomwona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia amekuja, okay, mliniambia sivyo, lakini mfalme atatawala ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu.
Ndio. Ndio. Ya. Ndio.
Basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua na kumtaka.
Sawa? Na kumtaka.
Tazameni, Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia
Kama mkimcha Bwana, kama mkamtumikia na kusikia sauti yake, msiasi amri ya Bwana.
na kusikia sauti yake, msiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala akimtafuta Bwana
Ndio akimtafuta Bwana mchungaji wenu, Mungu wenu, ndio
Mungu wenu vema, bali msipoisikia sauti ya
msipoisikia sauti ya nani? Ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana,
Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu
ndipo mkono wa Mungu utawageukia juu yenu kama ulivyokuwa juu ya nani?
kama ulivyokuwa juu ya baba zenu.
Ya baba zenu. Bwana apewe sifa. Liangalia hili neno, neno la kinabii ambalo Mungu anazungumza na watu wa Mungu. Ilikuwa shida, ilikuwa tabu.